Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumsalia kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nadhani mada yangu itakuwa ndio mada ya mwisho, na wa mwisho kawaida ima ufaidi sana au huumia sana. Sasa naona mimi leo nimeumia sana, manake dakika zangu zitakuwa kidogo zaidi, lakini katika safari yoyote inakuwa na watu wawili, kuwa na mtu anakuwa na pupa na kuna mtu anakuwa na huruma. Wasema kuna mfalme mmoja alimwalika maskini sana kwake, akamwandalia kondoo mzima, akamchoma kondoo vizuri, wakakaa pamoja kula. Yule bwana mambo ya kondoo hula Idi mpaka Idi ya Udha, hana nafasi ya kula nyama. Kwa hivyo akawa yacheza rafu kweli, piga ile nyama kivishindo sana, mpaka ule mfalme akakirihika kidogo, akatokwa na maneno, akamwambia bosi, kwani huko kondoo siku moja alikujeruhi, alikupiga pembe huyu, mbona unamla kwa machungu hivyo na kisasi? Akamwambia hata mimi nakushangaa, kwani huko kondoo siku moja alikunyonyesha, mbona wamla kwa kumhurumia? Sasa kuna wale ambao watakuwa pengine wamejeruhiwa kiwakati, tuwachukulie ni mtu ambaye hajala kondoo siku nyingi, na wale walioshiba nyama basi watanihurumia kwa muda nitakaotumia. Maudhui yangu ni maudhui hasas. Kichwa cha maudhui yangu ilikuwa ikisema mwanamke ni mwingi wa fadhila. Nilikuwa nimeandaa mengi sana. Sahiba wangu maishani alipoiona hii anwani, mwanamke ni mwingi wa fadhila, alishtuka, kumbe hakuiona vizuri. Akaniambia, ah, akamwambia mbona umeshtuka? Akasema kumbe alifikiria nimesema mwanamke ni mwizi wa fadhila, lakini mimi sikukusudia hivyo. Akamwambia hapana, pole mke wangu, mwanamke ni mwingi wa fadhila. Ni sifa mzuri, si nzuri hiyo? Na nzuri, au sio? Kwa nini nasema mwanamke ni mwingi wa fadhila? Wakati wote mwanamke hutaka kurejesha hisani zaidi alivyofanyiwa, au si kweli? Na mwanamke atakwenda harusi za watu, lakini ikifika yake atafanya vizuri kuliko ile ya watu, ataka yake iwe mzuri zaidi. Ukimuuliza sema nakula za watu mimi, na yeye ataka zake ziliwe zaidi ya vile. Hata ule muda atakaotumia kwa kile atakacholetewa kichache na mumewe, muda atakaotumia jikoni kukitengeneza kitakuwa una gharama kuliko kile kitu chenyewe kilichokuja. Msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ni hii ni sifa ya mwanamke, lakini sifa hii shetani akaingilia, akamfanya atambue fadhila zake katika dunia, akasahau kwamba katika wanaomfanyia wema zaidi ni Mola wake Allah. Jamani, tunaelewa mambo mengi katika mema aliyofanyiwa mwanamke aliyotajwa kwenye Qur'ani, lakini mimi nitakuwakumbusha jambo moja. Qur'ani kila inapozungumza huzuni, inazungumza kwamba Allah anamzungumzia mwanamke asihuzunike. Qur'ani nzima ukiangalia Suratul Qasas, Allah tabarak wa taala azungumza kuhusu mamake Musa. Kwa nini alimkataza Musa asinyonye kwa mwanamke mwingine yote?
Kay taqarra ainuha wala tahzan. Allah sema nilimkataza Musa, wa haramna alayhi almaradhi, tulimkataza kunyonya kwa mtu yoyote, ili arudi kunyonya kwa mamake, ili mama afurahi wala asihuzunike. Lakini katika Suratul Ahzab Allah tabarak wa taala azungumza wanawake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja kwamba antaqarra a'yunahunna wala tahzan, ili wafurahi wala wasihuzunike. Katika Suratu Maryam Allah tabarak wa taala amzungumzia Maryam wakati wa kujifungua, amwambia fanadaha min tahtiha alla tahzani. Allah amletea sauti inayomwambia kwamba usihuzunike Maryam. Lakini Qur'ani inazungumzia katika Suratul Qasas kuhusu mamake Musa, aambiwa na Allah wala takhafi wala tahzani, wewe mwanamke usiogope wala usihuzunike. Qur'ani mzima haitaki mwanamke ahuzunike. Allah hataki mwanamke audhiwe ahuzunike. Mbona wanawake tunaishi na huzuni nyingi na dhiki nyingi? Aina alkhalal? Kila mwanamke ajiulize, nimekosa wapi ikiwa Mungu wangu hataki nihuzunike? Mbona huzuni zimekuwa nyingi kwa wanawake? Au hamna huzuni leo? Naam, lau utafungua mlango wa maswali ya matatizo ya wanawake mtaondoka isha hapo. Kila mmoja ana huzuni yake. Kwa nini? Na Qur'ani imekupa neema hii kwamba Allah tabarak wa taala amemjalia mwanamke awe ni kiumbe kisichohuzunishwa. Twakumbuka kisa cha Khawla alipoambiwa maneno ya talaka na mumewe. Khawla alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahuzunika, akimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amenambia maneno ambayo sisi kikwetu Kiarabu ilikuwa ni talaka. Sasa Uislamu umekuja, ya Rasulullah, hii pia itakuwa talaka imepita. Khawla alia kupewa talaka. Kwa nini wanawake anahuzunika leo? Wanawake leo ndio huomba talaka, nipe talaka yangu, au sio? La kwanza, la pili, nipe talaka yako. Kama yako mbona waomba? Si uchukue tu. Huna talaka wewe. Kungepewa talaka kungebaki ndoa. Tumeelewana? Khawla yuwalalamika, alia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia vipi huyu bwana kadhaa amenizalisha watoto, mpaka kila hoja anaotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia sijapokea amri yoyote, itabaki vile vile, hiyo ni talaka. Asema ashku shiddata huzni ila Allah, namshtakia Allah huzuni yangu. Mwisho mpaka atoa hoja ya watoto, inna li sabia, nina watoto, huyu amenizalisha wadogo, indhamamtuhum ilaihi wallu au lau, nikimwachia yeye watapotea, kwa sababu baba hana wakati wa kulea. Wa indhamamtuhum ilayya ja'u, na nikibaki nao mimi watakufa njaa, sina njia ya kuwalisha. Zote atoa sababu hizi. Bi Aisha sema tabaraka Allah au tabaraka sam'uhu, imetukuka sauti, yani masikizi ya Allah, kwamba samia al-aswati kullaha, yasikia sauti ndogo. Khawla amshtakia Mtume kwa siri, baadhi ya maneno Aisha hayasikii, lakini kwa Allah kumhurumia kwake mwanamke hataki hauzunike, ikatoka sura qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah kajitaja mara nne katika kumtetea mwanamke. Kwa nini wanawake muhuzunike leo? Jamani, katika matatizo tulionayo ni kujitambua sisi ni umma wa wahi, na mwanadamu anayetaka kuwa mzuri Lazima fastamsik billadhi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Ukitaka kuondoka kwenye matatizo, ishi na Qur'ani, ishi na wahi, ishi na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna viumbe viwili vimefanana kimaumbile, wote ni hasharati, ni wadudu, nyuki na nzi. Au hawajafanana? Wote ni wadudu na umbile lao ukisoma kisayansi zimefanana, lakini nyuki alipata wahi ha? Nyuki alipata wahi. Kwa kupata wahi nyuki ikawa ni sababu nyuki wa auha rabbuka ila nahli. Kwa kupata wahi nyuki amekuwa ni kiumbe kizuri kwa sababu anaishi na wahi. Nyuki kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa muumini ni mfano wa nyuki, la yaakulu illa tayyiba, hali illa kizuri, wala yukhriju illa tayyiba, na hatoi ila kizuri. Nyuki wala maua, akitoa iwatoa asali. Wa idha waqa la tukassir, na akitua kwenye lile ua haliharibu, halivunjivunji. Sasa nyuki kwa kuwa aishi na wahi, yuaishi maisha mazuri, kila mmoja, hakuna ambaye ameichukia asali. Siku moja aliulizwa nyuki, akaambia, mbona una ujinga huu wewe? Watengeza asali wanadamu wanaiba, watengeneza nyingine wanaiba, kwa nini si uache kutengeneza? Akasema, nina sababu mbili za kutengeneza asali mimi. Ya kwanza ni kwamba kila anayeiba asali yangu hakuna ameisifu vibaya. Umesikia mtu kusema asali mbaya? Na watu wote waisifu asali. Sasa nyuki kwa kuwa asali yake inasifika, anaona ni sifa kwake kuendelea kutengeneza kitu kizuri. Lakini la pili asema, na wanaiba product yangu, lakini hawaibi ujuzi wangu. Sasa ishi kama nyuki, fanya mema, kwa kuwa ni mema yatafaidisha watu, lakini vile vile watu wanapochukua yale mema yako, hata wakikusema vibaya, bado ujuzi wako uko nao, endelea kufanya wema. Tawaambia together we can, endeleeni na wema wenu. Kwa sifa hizi za muumini mzuri, kama Allah tabarak wa taala alivyomkirimu mwanamke kiasi hiko, juu ya mbingu saba inateremka Qur'ani kumtetea mwanamke. Wewe mwanamke watakikana kama fadhila zako unavyoziregesha kwenye sherehe za kidunia, basi regesha shukurani kwa Mola wako. Ndio utakuta mifano inaokuja kwamba katika watu waliotajwa ni waumini wa kweli, ukapigiwa mfano ni wanawake. Tumepigiwa mfano wa Asia, tumepigiwa mfano wa Maryam. Katika Uislamu tunaona tumeambiwa Khadija alivyojitoa kwa mali yake, tunamsoma Aisha alivyojitoa kwa elimu yake, tunamsoma Zainab alivyojitoa kwa msaada wake, kwa kuhuruma zake kwa maskini, unamsoma Ummu Sulaim yani alivyojitoa katika ushauri wa dini hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mwanamke wa iman alikuwa yuko tayari, kwa sababu mwanamke umbile lake ni mwingi wa fadhila. Miongoni mwa mazuri yanayomtengenezea imani ya mwanamke ni pale mwanamke atakapojua umuhimu huu wa amali bora katika maisha yake, kutoa kwa ajili ya Allah. Kwa sababu leo wanawake wanagharamika sana, lakini kwa njia ya shetani. Hivi muniambie, ile harusi mtu mpaka kufika holi akirudi nyumbani itakuwa ina gharama ya pesa ngapi? Yule aliyealikwa sio mwenye harusi, ameamua kwenda holi, atatumia pesa ngapi? Na mbona msemi jamaa, sio nyinyi, sijifanye masahaba hapa nyinyi. Ehe, ngapi? Na Kwa sababu lazima awe na mabadiliko kila kitu, mpaka nywele, si ndio? Mume aweza kufikiri ni duka la hardware, kumbe ni kichwa cha mkewe kina rangi tano, eh? Sasa gharama hizi tungezitoa kwa ajili ya dini, wallahi maisha yetu yangebadilika hapa mchini. Tungekuwa na hospitali zetu zenye kumtibu mwenye nacho na asiye, au sio? Tungekuwa na shule zetu zenye kumhudumia, kumsomesha vizuri aliye nacho na asiye. Leo imekuwa kwamba sisi twaishi ni Waislamu, lakini maisha yetu yale yale yana mpango wa kikafiri. Anut'imu man law yasha Allahu at'ama, huyu maskini abaki na umaskini wake, tajiri aishi na. Leo maskini akiwa mgonjwa, hospitali yake ni ya kanisa Moshi. Hapa Mombasa au kosti mzima utasikia moshi moshi, huoni moto, moshi tu afuka, eh? Kwafuka moshi tu, watu wote wenda wapi moshi? Kwenye hospitali ya kanisa. Pale theater iona sanamu la Mariamu sijui na nani, ndio mwisho ingia kupotezwa fahamu, na mwisho au uona msalaba ndio apote fahamu. Lakini linalowapeleka watu nini? Ndio matibabu rahisi, au sio? Jamani, kama mtu atatumia 20,000 kwa harusi moja, harusi 20 kwa wanawake 1,000 ni ngapi hizo? 1,000 mara 20 ni ngapi? Naam, mbona mmekuwa mabubu jamani? Wasaidieni Sheikh. 20,000 mara 1,000 milioni 2, sio? Milioni 20. Jamani, tutashindwa kujenga hospitali na tutashindwa kujenga shule zetu ambazo zitakuwa wasichana shule yao, wavulana wana shule zao. Tutashindwa kuajiri madaktari, kuwasomesha watoto wetu wa madaktari. Wallahi, kwa mwaka mmoja ile pesa inayokwenda kwenye holi yatosha. Sisemi mwenye harusi, nasema yule aloalikwa kwenda kula kababu na donuts. Ni mlifikiri nitakuja kuambia mambo ya vitunguu hapa? Huu ndio ukweli. Najua kuna mmoja anambia leo visa vipo ni hivi vya holi leo. Kuna visa vingine. Jamani, tuamkeni. Tuamkeni. Zile hospitali za kanisa hazitoki pesa mbinguni, ni waumini wao ndio wanaojituma. Kuna wakati nilikuwa nikisoma kule Nairobi. Sasa nikawa nafanya kwenda kwa attachment, nikaenda hospitali moja pale South B ya kanisa. Wakati ule ile hospitali ina vifaa vyote ambavyo ilikuwa mahospitali yote ya private hakuna. Nikamuuliza, na alikuwa supervisor wangu ni father mmoja, hii inaendeshwa vipi? Akasema ni wafanyibiashara wa kanisa wanatoa, kuna wanaotoa na kuna wengine wanafanya biashara na hii hospitali. Mfano x-ray italeta 10,000, basi 40% ya ule mfanyibiashara, 60% ya nani? Ya hospitali. Ile hospitali iko kiwango cha juu sana wakati huo. Nafikiri ilikuwa ni 210, 2010 au 7. Sasa hivi sisi ambao twajua hawa wafanya wama lahum fil akhirati min khalaq, hawana kitu akhira. Wewe unaijua kwamba Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ati habba. Unajua ukitoa shilingi walipwa 700. Mwenye imani ya ghaib, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma. Hivi hii Suratul Baqara mmewekea majini tu, si yenu nzuri kwa rukia hii. Suratul Baqara ya kwambia lazima uamini ya huko, na imani ya ghaibu moja ni kusimamisha swala na kutoa ulichoruzukiwa. Jamani, tuko hatarini. Unamlea mtoto kuanzia nursery school mpaka anamaliza form 4, ametoa sajida kama sosa ya kikombe cha chai ile sahani, lakini atakapokwenda university kwa miaka 4 si wako tena. Kwa nini? Kwa sababu kule kumeandawa watu wa kumharibu. Kule kuna watu wametengenezwa kwa malengo. Kwa miaka 4 unamkuta totally changed, kila kitu kimebadilika. Asema Salma siye yule nimjuae, siye wewe ulimpeleka ndipo ulipompeleka sipo, ndio akawa siye. Tunao uwezo wa kufanya kila kitu chetu tukayaweka mambo vizuri. Ramadhani nilitoa kisa cha binti amehifadhi Qur'ani na ameritadi, mpaka leo mamake anamtafuta, amembloki mamake, amebadilisha university, hajulikani yuko wapi, kwa sababu wenzetu wajua kiungo muhimu huyu, Qur'ani yote anayo. Akiamua kuipotosha atapata wengi. Nyikaneni tukae, paka rangi 10 kwenye nywele, kucha sijui ziko vipi, watakuvaa dressing gani, basi tubakiwe na hilo tu. Utanikome anikome, utakomwa wewe. Malakul mauti atakuja. Lazima tuamke jamani. Siku moja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa na masahaba zake amekaa, akaona maiti, jeneza inapita kando kule, watu wamembeba mtu. Akauliza, nani yule? Nini? Kaambia jeneza ile ni mtu amekufa. Ni nani? Akaambia Yahudiyun tuufi, ni Yahudi amekufa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akalia. Thumma qala, alafu akasema qad aflatani ila nar, maskini ameniponyoka, hakupata kuslimu yule, amenitoka mikononi, yuenda motoni. Mtume amlilia Myahudi kufa kafiri. Wewe waonaje Muislamu anaporitadi? Na kuna watakaoamua kuritadi hivyo, kuna wengine wataritadi ni binti wangapi kumekuwa na ugomvi, waje nyumbani, lazima niozeshwe huyu mimi. Jitu halina mbele wala nyuma, jitu halijui twahara ni nini. Mama azimia, akipata fahamu, binti amwambia huyu huyu, mimi naolewa na huyu. Au hakuna jamani? Haya na yapo. Sasa sisi tutakaa tu sijui harusi siku 7, sijui leo kuna nini, kesho kuna nini, sijui hina pati, kuna rubuta, sijui kuna nani, mtafunga na kamba pia.
Hivi tutaishi hivi kila siku jamani? Tuzungumziwa Khadija hapa, yani wafikiria ilikuwa ni sudfa tu Khadija atoke Jibril alayhi salam aje mwambie mama yetu huyu, inna Allaha yaqra'u alayka salam, Allah anakusalimia. La, alikuwa mkweli katika imani yake. Amanat wa sadaqat, aliamini na akasidikisha imani. Mama zangu, dada zangu, binti zangu, tubadilikeni. Allah akatukirimu kutupa dini. Hii dini sio mchezo, hii dini ni neema kubwa. Wewe ukamnyonyesha mwanao andikiwa thawabu. Wewe ukafua uniform ya mtoto wako unaandikiwa thawabu. Wewe ukapiga pasi nguo ya mumeo unaandikiwa thawabu. Wewe ukamlisha, yani unachofanya wewe Allah anakukirimu tu, basi hata na wewe kuinusuru dini yake huwezi. Tujitahidi. Allah tabarak wa taala kawasifu waumini wa kweli, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Lakini pia alipoitaja pepo ni wacha Mungu, iiddati lilmuttaqin, sifa ya kwanza ya muttaqin akasema alladhina yunfiquna fi sarra wal-dharra, wanaotoa wakiwa katika hali ya furaha wanazo, na wanatoa pia wakiwa kwenye dhiki. Kile kichache chake, huenda shilingi yako moja ikamshinda aliyetoa 100,000, kulingana na nia yako na ikhlasi yako. Dunia inakwenda na mambo matatu. Dunia inakwenda na tafkiri, kufikiria. Kuna tee tatu: kuna kufikiri, kuna takhtit, kuna kuplani, kuna tamfidhi, alafu kulifanya lile ulilofikiria ukalipangia ukalitendea kazi. Tusibaki kuifikiria pepo, lakini hatutaki kuplani njia za kwenda peponi. Allah asema kuna kizuizi cha pepo, falakta hamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ondosha kizuizi ndio ngie peponi. Kizuizi si kingine, una mtumwa mwache huri. Leo hatuna watumwa, lakini tuna wasomi hawana uwezo wa kuingia masomoni. Tujengeni, tusimameni, tusomeshe watoto wetu. Huenda wako akawa mvivu, akawa ni slow learner, asifike pa kusoma, lakini ukimsomesha mwenzako basi ndio umemsomesha, kheri ile itakufikia kama vile ilivyokufikia kwako. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi. Kuna wagonjwa ambao wana haja ya kutibiwa, lakini anazunguka na magonjwa yale au na madeni. Wewe ukienda ukimuondoshea faku rakaba, umeondosha kizuizi. Kuna watu nimegundua mi huzunguka katika dawa zangu magerezani, mtu yuko jela miezi 6 kwa faini ya 3,000, kosa la barabarani, mkewe na wanawe wateseka miezi 6 jela, kisa ni 3,000. Lakini Waislamu wako wapi? Hawako huko. Kila mmoja asema nitafanya nini ambacho mwenzangu hajafanya. Lakini jamani, kiasi utakavyolifanya lako mwisho halitokuwa geni. Atakuja mwingine atafanya zaidi yako na lile lako historia itaharibika. Lakini kitakachobakia kwako ni pale utakapoingia mguu wako wa kulia ndani ya jana, khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Wapenzi, mama zangu na watoto wangu, Dada zangu na binti zangu, hii dunia kwetu ina faida tukijua malengo yetu. Wenzetu wamekaa tayari, ni mipango hii. Nilikuwa mkoa mmoja wa magharibi, wasema kuna vijana wanapewa hela waoe katika nyumba za Waislamu ili tu kuziharibu imani. Na vipi isiwe rahisi? Mtu amekaa naye miaka 4, wakaa pamoja, wanatia stori pamoja, wanafanyaje pamoja, atamzoea tu huyu, na akimwonyesha ana hela, kesho huyu ashakuwa hasikii la mwadhini wala mteka maji msikitini, lazima aolewe na kurumbwembwe. Hebu tutokeni na risala hii, tuweni tayari kuujenga Uislamu wetu. Na kuujenga Uislamu wetu ni kuwa na vitu vyetu, tuwe na misingi yetu ya kielimu itakaokwenda na miongozo ya dini yetu, ili tunusuru umma wetu. Anji saadan faqad halaka said. Warabu wasema wale walopita wamekwisha, lakini tuokoe hao wanaokuja. Hali ni mbaya, mkiishi na ustaarabu wenu huu mulionao, mkauacha ustaarabu wa dini, tutakwenda kujuta, kwa sababu tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Ilikuwa ni muhadhara mrefu wa dakika 40 au 50, lakini kama nilivyosema, yule bwana alopambana na kondoo amemla kwa vishindo, imekuwa sina budi nihurumie kama niliyenyonya kwa kondoo. Walihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.